Let's get straight into our weekly Survivor Series, and tonight we feature Jackline Asiko, who lost an arm in a bus accident in 2011. Thereafter, she lost her husband, who abandoned her following that accident. But the mother of two picked up the pieces of her life, fending for her children, albeit with one hand. Tonight, Sharon Momanyi tells us her story on Survivor.
Nikasikia tu watu wanapiga nduru, wengine wanatolewa, na mimi sijielewi, mkono imekatika. Nikawa tu niko stranded.
And her life was never the same again. Like every mother, Jackline Asiko's hope was to take care of her children, making sure that they had a reason to look forward to each day. She engaged herself in business, buying ladies' accessories from Uganda and bringing them back home to sell. But she vividly remembers every single detail of one of her trips, a trip that changed her life.
Nikachukua viatu na vibeti, nikamaliza, nikaenda kwa hoteli nikakula, nikaoga, nikamaliza. Kutoka hapo nikabook gari ya Crown Bus. Kumalizia hapo nikaambiwa mpaka saa 11 ndio itoke. Hiyo saa 11 ikapita, ikawa saa 1. Kapanda saa 1 nikakuja. Kufika Kisumu wakachukua abiria wengine.
Unusually, as the other passengers were boarding the bus at Kisumu, the driver walked into a hotel to take a nap. Jackline was concerned by this.
Nikamuuliza driver, unalala utatufikisha kweli? Sasa kama unalala hivi, si ungelala tu Busia wakati ulikuwa Busia, ama utupee driver mwingine juu naona kama umechoka sana, utatufikisha? Akaniambia hapana my dear, usijali nitafika.
And the trip continued. Thrilling speed, panicked passengers, and an obstinate driver who would not heed to the passengers' calls to slow down.
Sasa wakati mimi tulifika tu Nakuru roundabout, gari ikaanza kulia mlio ya kama imebeba maiti. Sasa ndio ikakuja tu ikaanza ku roll na ikakuja ikaanguka. Na wakati ilianguka mimi si kusikia ya chochote, nisikia tu kama wembe inanikata, vile wembe inaweza kukata.
Unfortunately, as others were rescued from the wreckage, Jackline was left alone. Alone because they thought she was dead.
Mama mwenye tulikuwa tumekaa na yeye, yeye alikuwa ameenda nje, akaanza kulia akasema, Gai, na mwenzangu wako wapi? Na sasa mi niko kwa basi peke yangu, wengine wameenda, mi nimebaki peke yangu, na gari inachomeka, moshi wanarushia mchanga, gari imechomeka kabisa. Ndio maana sasa nikaambia God, sasa kama umesema nikufe leo Mungu, ni siku yangu ishafika.
She was taken to the hospital by the police.
Lakini wakati nilifika huko, mi sikujielewa ni nini inaendelea. Juu because nilistuka, mkono yangu imeenda, nauliza madaktari, sasa vile imeenda hivi nitafanya aje? Mtaniwekelea ingine ama ni nini? Nashinda nikilia, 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 damu inamwagika, lakini God alinipea strength.
She was then taken in for surgery where, again, she was assumed dead.
Daktari akamwambia bado amechelewa kidogo, tuacha tuwapee 30 minutes ndio amke. Hiyo 30 minutes ilikuja ikaisha. Mimi bado niko kwa madawa. Sasa ikawa sasa final, wanataka kunipeleka mochari. Na wakati walikuwa wanataka kunitoanisha hizo vitu, walikuwa wameniconnect hivyo, ndio nilikuwa naambiwa na madaktari wenyewe. Wakasikia tu naanza kungorota, kungorota. Sasa natoka kwa madawa. Ndio daktari mmoja akakimbia akaambia my uncle, naona kama anatoka.
It took a couple of months for Jackline's hand to heal. The accident not only claimed her arm, but also her marriage.
Wakati nilipoteza tu mkono, kaanza tu kuniambianga hivyo. Ananiambia mimi nimeoza mkono. Hata nikiolewa huyo mzee atakuwa akitoa tu harufu, akisikia tu harufu ya mkono inanuka. Nikiandika msichana wangu wa kazi, naenda kesha kuomba, msichana anakuja ananiambia, mam, unajua nini? Baba Vanessa ananifanya hivi, ananifanya hivi. Nikaandika mwingine same same, nikiandika watatu same same, nikaamua sasa wacha ikae. Juu sasa mimi nitafanya nini? Nikavumilia tu hivyo hivyo hivyo. Wakati aliona sasa mimi sitaki mambo ya msichana wa kazi, akaacha. Ndio akaanza sasa kuhanyahanya nje, kuhanyahanya.
She has had to learn to depend on her one hand to run her daily chores.
Kuoga, alikataa kuniosha. Mimi mwenyewe nang'ang'ananga tu najiosha mpaka nimezoea. Kama ni nguo ndio siwezi fua. Na kama ni kuosha vyombo naweza osha, lakini sufuria zinanishinda kidogo. Yeah, kupanguza nyumba unless nipanguze na mop.
In order To continue fending for her children, Jackline decided to start a business she can run.
Kaambia Mungu, nimepata hii kidogo, acha nifungue biashara at least niendeleshe maisha, nilee hawa watoto.
A very spiritual woman, she named the shop Grace Shop, saying she believes it is by the grace of God that she is alive. Happily, she goes about her business, determined to continue with her life. Sharon Momanyi for the Survivor Series.